Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa burudani, elimu, matukio na taarifa mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murua ya wewe kupata taarifa, habari na burudani mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo tunahakikisha vinakufikia popote pale ulipo ni sehemu ya burudani. Yes, katika kiwanda cha burudani kuna jambo kubwa kabisa lililojitokeza usiku wa kuamkia leo. Hivi umewahi kujiuliza Harmonize ana utajiri kiasi gani? Ushawahi kujiuliza anaingiza pesa kiasi gani? Umeshawahi kujua ni deals gani ambazo anazisign na siku hizi huwa hapendi kuonyesha michongo yake, lakini pesa inayomiminika ni kiasi gani? Yes, if you don't know, now let me know. If you don't know, let me make you know. Anyway, moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vimeibuka ni juu ya uhalali lakini pia umiliki wa mali kibao zinazomhusisha msanii wa kizazi kipya nchini Tanzania Bwana Rajab Abdul, I mean Harmonize Tembo Teacher himself ameibuka na kufanya gumzo kubwa sana mara baada ya kusemekana ni moja kati ya watu ambao wana mkwanja mrefu sana katika kiwanda hiki cha burudani, lakini wameamua kunyamaza kidogo. Yes, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana. Kwanza ukiangalia gari anayotembelea Harmonize, ndinga moja matata ya juu, Prado fulani nyeusi kabisa, mzigo V8 kama sikosei ule, lakini bado kuna Audi inabembea pale ndani, mjengo mmoja matata, Konde Gang Headquarters. Lakini kama yote hayo hayatoshi, pesa anayoingiza kupitia streams, viewers na mambo mengine ni pesa moja matata kabisa. Unajua ni tajiri kiasi gani? Mimi sitaki niseme, lakini moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa na vya msingi sana ni moja kati ya mtu mmoja maarufu kuzungumza wazi kwamba ni sehemu ya watu ambao wamemshuhudia akiwa na mkwanja mrefu wa kutosha, hivyo tumuheshimu. Kwanza kabisa nikupe details, baadhi ya details ambazo zinakuja kuthibitisha na kutoa mwanga mkubwa zaidi ama uwazi mkubwa zaidi juu ya pesa anayomiliki Harmonize. Kwanza kabisa shows alizozipiga Marekani, piga bonge moja la shows ambazo endorsement yake haikuwa ya kitoto, lakini bado madili ambayo anaendelea kuyapiga. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha pia uwezo wa pesa alionayo ni uwekezaji. Mwamba kawekeza maeneo mengi tofauti tofauti. Kwanza kabisa tumeona Harmonize akiwa na maandalizi ya kufungua moja kati ya vituo vyake vikubwa kabisa vya radio pamoja na television. Hili wazo lishaanza kuweka uwekezaji tangu zamani na tunadhani hatutakiwi kurudia, lakini kwenye moja kati ya interview yake alizungumza kwamba alikuwa na idea ya media kabla hata Wasafi haijaanza. Hivyo kipindi ambacho Diamond Platnumz anapata ugumu katika baadhi ya media akihisi hatendewi haki, alipokuja na wazo la kuanzisha radio haikuwa kwa mwaka ambao aliupanga kwa kipindi hicho. Harmonize akamwambia, kwa sababu mimi tayari nina vifaa ndani na nilishanunua baadhi ya vifaa, chukua hivi, washa mtambo, mambo yaendelee. Ndipo tukapata Wasafi FM, Wasafi Media kwa ujumla. Moja kati ya vijana walioona mbali na kutengeneza ama kuongeza nguvu ya uwekezaji katika ile media ni Harmonize. Lakini aliweka wazi hana hisa yoyote anayomiliki katika ile radio, lakini ni moja kati ya watu ambao walijitoa kuipambania ile radio, kuzungumza na Boss Kusaga, kuzungumza na Diamond Platnumz mwenyewe mpaka hapo ilipofikia. Nadhani unaanza kupata picha ni kijana wa namna gani mwenye nguvu ya uwekezaji kiasi gani na kufikia hapo aliposema. Lakini pia Harmonize aliondoka kwenye nyumba ya kupanga na kuchukua mzigo mkubwa kabisa ghorofa Konde Gang Headquarters ambayo inasemekana anaimiliki, huku wengi wakisema wengine wakiishi katika nyumba za kupanga, Harmonize anatoka kwake ambako ndiko makao makuu yake, lakini pia ndiko makao makuu ya record label yake. Maisha yote kama familia yanaendelea hapo.
Sanjari na hilo, ni moja kati ya watu pia ambao wamewekeza katika kalia yake muziki kila uchao, albums za kutosha pamoja na EP juu, lakini pia bado katika kipindi kifupi sana amekuwa ni moja kati ya wasanii wenye nyimbo nyingi sana kwa mwaka 2021. Ushahidi upo kwenye album yenyewe ambayo ina nyimbo jumla ya 20, huku track zingine single hazijawekwa kwenye album hiyo. Sasa moja kati ya watu waliothibitisha pesa alionayo Harmonize ni huyu mwamba hapa. Hebu msikilize alichokizungumza.
Ale nyimbo zilizopo kwenye mitandao yake, digital platform zote, anaweza akala vizazi vyake, vizazi vyangu, vizazi vyenu. Yule mtoto ana hela, tumuheshimuni, tumwache kama alivyo. Na kwa mimi kweli ana hela, sio sawa yetu, ana hela.
Basi sasa tumalize. Unawapa neno gani?
Kikubwa muheshimuni. Harmonize anaweza akaamua akaacha mziki leo akakaa miaka 10 na akaishi, akala na watu wanaomzunguka wakaishi maisha mazuri. Mnanielewa vizuri? Akiamua asitoe nyimbo, ale nyimbo zilizopo kwenye mitandao yake, digital platform zote, anaweza akala vizazi vyake, vizazi vyangu, vizazi vyenu. Yule mtoto ana hela, tumuheshimuni, tumwache kama.
Kwa mbali na kazi anazozifanya kwa sasa, lakini bado pia Mwijaku akasisitiza kwamba mwamba pesa ipo, mwamba hela anayo, tumuheshimu na tumuheshimu kupita kawaida, kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao wana pesa nchini Tanzania. Ni moja kati ya watu ambao mbali tu na kuwa na usanii lakini na tasnia hiyo bado pia amewekeza katika kiwango kikubwa zaidi. Lakini pia ikumbukwe kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wanaamini katika vipaji vya wengine, na ndio maana akawashika mkono kina Anjella ambao kwa namna moja ama nyingine maeneo mengine walipuuzwa, hakuna ambaye alitaka kukaa jirani na Anjella, lakini yeye aliamini katika Anjella na mpaka saizi kilichobaki ni historia. Moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo heshima yake inazidi kubaki ni kuwekeza pia katika mitaji watu, kwa sababu hata akisema akae saizi bado na gawio lake kubwa katika kampuni anayomiliki ya Konde Music Worldwide. Hii ni wake up call kwa vijana wote Tanzania kwamba angalau basi tujitahidi kuwa na moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia tunatakiwa kuwa na nguvu ya uthubutu, lakini uwekezaji na kuwa na chachu ya maendeleo. Hivi imagine kila siku tunamuona Harmonize anakwea pipa, Harmonize anaandaa concert. Kwa mfano Afro East Concert, Afro East Carnival ni moja kati ya concert kubwa sana ambayo kiuhalisia si jambo dogo sana kwa msanii kama Harmonize peke yake pamoja na record label yake kuandaa kwa kukutanisha wasanii kibao katika jukwaa moja, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine halijawahi kufanyika Tanzania. So sio jambo dogo na wala si jambo la kupuuza hata kidogo. Heshima inatakiwa apewe, heshima inatakiwa ibaki pale pale. Kweli unatakiwa kumheshimu Harmonize kwa namna ambavyo anastahili heshima yake. Lakini pia niwape pongezi Konde Music Worldwide kwa kuwa pamoja na sambamba na Harmonize, kwa sababu wao ni miongoni mwa watu ambao wametambua thamani yake, lakini hawajawahi kumchoka, hawajawahi kuacha kumshauri na kufanya afikie hapo alipo sasa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Mwijaku ameshasema tumuheshimu kijana ana hela. Mimi ni nani nipinge? Labda wewe ndugu mpenzi mtazamaji, pinga kwa comment yako na logic za kutosha hapo chini, lakini usisahau subscribe na turn on notification, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. If you like it, hit the button of like, then tukutane wakati mwingine. Hatua TV with you everywhere.